Huenda mwaka 2023 nauzungumzia mwaka huu unaweza ukawa ni mwaka wa maajabu sana kwa Zari. Inaweza tukashuhudia mambo mengi sana sana kwa mwanamama huyu ama boss lady huyu, maana kuna mambo mengi ambayo bila shaka alikuwa anajaribu kuwaandaa watu kwa mwaka 2022 kwamba mkae tayari kupokea lolote lile, kwa sababu hata kama mseme kipi juu ya huyu mwanaume ama hata kama muongee nini, mimi kwangu sitowaelewa. Na mwaka uliopita hakika wengi sana walitarajia kuona pengine maneno ambayo anayasema kumhusu mwanaume wa Zari, vita ambavyo anampiga especially wa Bongo, kwamba Zari angeweza kutikisika ama angeweza kufanya maamuzi magumu ama vyovyote vile ambavyo watu wengine walikuwa wakihisi kwamba anayafanya hayo yote kwa sababu tu ya kumpa pressure Diamond Platnumz, kwa sababu naye pia yuko na Zuchu nini. Wengi walijua ni mahusiano ya muda mfupi, lakini mpaka leo hii Zari yupo na Shakib na mapenzi yao yanazidi kunawiri, haijalishi ni mangapi ambayo yamesemwa kwamba ni mwanaume ambaye haendani naye, ni mwanaume ambaye amempita age, ni mwanaume ambaye akiwa naye hivi ni kama mtoto wake tu wa kwanza yule Pinto. Yani mengi sana yamezungumzwa, lakini Zari alijitahidi kweli kweli kuhakikisha kwamba anamtetea na kuhakikisha kwamba yani watu hamzungumzi tena lolote kuhusiana na yeye na boyfriend wake. Mpaka leo hii Zari akishare picha yeye na boyfriend wake, yani yale maneno maneno zile bla bla, yani zimeanza kupotea potea, unaelewa. Wengine wanakuwa wana comment vizuri kwamba mmependezana, oh Zari hakika live your life, yani wanamwambia kabisa kwamba Zari, kwa stage iliyofikia wewe, kinachomata ni furaha yako tu, wala usiwasikilize waja, kwa sababu watu wameumbiwa kuongea. Ni wewe tu namna ya kuyabeba na kuyachambua hayo maneno. Unaweza ukayaacha, unaweza ukafanyia kazi mengine, lakini kuna namna ambavyo vitu ambavyo vinakupa amani hautakiwi kuviacha hata mara moja. Vitu ambavyo vinakufurahisha hautakiwi kuviacha hata mara moja. Zari amekuwa akisema kwamba huyo mwanamume ndio mwanamume ambaye pengine anaweza akafunga naye ndoa. Bana, yani ni mwanaume ambaye anampenda na wanapendana, na tumeweza kuyashuhudia hayo hata siku za hivi karibuni ambapo Zari na familia yake walikuwa kule Uganda. Yani amekuwa ni mtu ambaye yuko naye bega kwa bega, na South Africa alienda jamaa akakaa pale nyumbani kabisa kabisa kwa Zari. Kwa hiyo unaona hata nyumbani kwa watoto wake tayari jamaa ametambulishwa. Uganda huku ameenda wote. Uganda wameenda wote, pengine ameenda hadi kwa baba yake na Zari kwenye utambulisho. Kwa hiyo ni kitu gani kilichobaki? Nasema hivi kutokana na posti ambayo mwenyewe Zari ameishia kupitia kwenye page yake ya Snapchat. Snapchat kule Zari kuna video fulani ambayo ameiposti kuzungumzia mwaka huu hapa. Watu wanaulizwa unaona nini 2023? Wengine wanasema jamani, mimi naona kama huu mwaka tayari ulishakuwako huko, wala sio mpya. Wengine wanasema mimi hapana, bado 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 sijauona 2023 kwa namna ambavyo umemjia, lakini all in all unatakiwa uyatabiri mema. Kwa hiyo Zari kwa upande wake anakuambia huu mwaka ni mwaka wa neema, ni mwaka wa baraka. Yeah. Tutarajie ndoa kutoka kwa Zari, kwa sababu unapozungumzia neema, unapozungumzia baraka, yani it's going to be a blessed year. Na Zari tumeshamuona ameshabarikiwa kwa namna nyingi, kilichobaki ni kipi? Yani watu ambacho wengi sana huwa wanakioji kwa Zari ni kutaka tu kumuona yule mwanaume ambaye yeye kwake atakuwa ni permanently, yani aachane na biashara za kubadilisha badilisha wanaume, biashara za kutambulisha tambulisha watoto wake wanaume wengi wengi, na kuwa inawaathiri, unaelewa. Alafu kuzingatia watoto wengine ni wadogo. Kwa hiyo Zari ni kama atafanya wonders. Alafu mwaka huu pia kama ikitafanyika kitu hiko, basi hata kwa Diamond Platnumz unafahamu jambo ambalo liko mbioni kwa sasa hivi ni hiyo. Kwa hiyo mwaka huu jamani, tunaweza tukashuhudia ndoa za watu hawa, kwa Diamond Platnumz na Zuchu, lakini tunaweza tukashuhudia pia kwa upande wa Zari pamoja na boyfriend wake. Sasa itakuwaje jamani? Mwaka huu watoto wale wanasherehekea ndoa ya mama, wanasherehekea ndoa ya baba. Hapo ndo akili kumkichwa. Sipati picha Zuchu, I mean, Tiffah atajisikiaje? Kwa sababu yeye ni mtu ambaye anapenda kumuona babake na mamake wakiwa pamoja. Anamsema yani ikitokea mzazi mmoja ameenda against, basi anamuona kama yeye ndo amesaliti ama ameivunja familia. Sasa leo hii Zari anakuambia is going to be a blessed year. Nakumbuka kuna clip fulani hivi mwaka jana.
Zari aliweza kuishia akiwa anazungumza na boyfriend wake, wanapanga mipango, bana, mtoto gani unahitaji. Kwa Zari yani haijalishi na watoto wangapi, as long as ameingia kwenye mahusiano na mtu ambaye anampenda, basi atamzalia mtoto vile vile. I'm not sure kama Shakib tayari alishawahi kuwa na familia, na hata kama akiwa nayo ni kwa mwanamke mwingine. Unapoenda kuungana na mwanamke mwingine ama mwanaume mwingine, basi mnaanzisha familia nyingine mpya kabisa, wale wengine wanakuwa tu ni hivyo. Ehe, kwa hiyo hata kwa Zari pia kama aliweza kumzalia Diamond Platnumz ikiwa tayari ameshazaa na mume wake kule Ivan watoto watatu, anashindwa nini? Kwa hiyo alisema kabisa, mimi napoingia kwenye mahusiano na mtu au mwanaume mwingine haijalishi, yani kwamba nitamzalia, na walipanga kupata mtoto wa kike ili Tiffah aweze kupata mwenzie. Mpaka kipindi kile tukasema huenda Zari ni mjamzito. Kwa nini anazungumza vitu kama hivi? Bana, akazungumza kwa habari ya ndoa na mambo mengi mengi. Kwa pengine hayo yote tunaweza tukashuhudia kwa mwaka huu hapa kama kisipobadilika kitu, kwa sababu unaweza ukapanga lako wewe na mengine pia akapangwa. Lakini kati ya wanaume ambao naweza kusema kwamba wamedumu kwenye mahusiano, yani Zari amedumu nao, basi huyo mwanaume, na ndio maana tunadiriki kusema hivyo, yani kwamba yani unaona kabisa mwanga, unaona kabisa nuru, haijalishi. Lakini Zari amekuwa akimtetea miaka 31 ametimiza bana. Disemba tukamwona Tiffah akamuishi baba yake birthday, babake huyu wa kufikia. Kwa hiyo ni mengi sana ambayo tumeyashuhudia, na tukae vizuri kwa sababu mwaka huu tutashuhudia pia kwa upande wa Zuchu. Unaona namna ambavyo Zuchu kule Mama Dangote anampigia debe na kumchagulia hadi aina ya vazi ambalo anapaswa kuvaa. Pengine Zari kuna kitu ambacho anahitaji kukifanya. Na hivyo namuona kabisa ni mtu ambaye kama ana hasira hivi Zari, unajua hajawapeleka watoto kwanza Bongo. Kwa hiyo ni kitu ambacho pia watu wengi sana wanajiuliza kwamba ni kwa nini, ama pengine hupendi. Unajua hata kama yupo kwenye mahusiano mengine bado huku kuna vinamchonyota chonyota, yani kuna vitu ambavyo vinamuumiza. Kwa ni kama nataka ile wewe mwaga ugali, mimi namwaga mboga. Kama ulianza mahusiano na huyo mtu ndani ya mwaka huo, na mimi nikaanza na mahusiano na mtu mwingine. Kama utafunga naye ndoa mwaka huo utakaofunga ndoa, basi na mimi pia nitafunga ndoa ama nitaolewa. Yani kama mbwai na iwe mbwai. Nafikiri ndo mchezo ambao anahitaji kucheza yeye Zari, na kama sivyo basi ameutabiria neema ama ameutabiria mambo mazuri mwaka wake, ambapo kila mmoja anatakiwa awe na maneno kama hayo katika kinywa chake. Haijalishi mwaka umeanzaje, lakini kikubwa ni kuitabiria, yani kutabiria tu mazuri na vitu vingine kama hivyo. Kwa hiyo Zari anakuambia it's going to be a blessed year, yani unaenda kuwa ni mwaka wa baraka, ni mwaka wa kubarikiwa. Je, atatuongezea mtoto mwingine? Je, ni ndoa hiyo ama ni kitu gani ambacho Zari anataka bana kutuonyesha kwake namna ambavyo Mungu amembariki. Utaachilia komenti yako hapo kwamba unahisi ni kitu gani, lakini kwa habari nyingine zaidi usiache kutufuatilia kwa karibu zaidi kwa kusubscribe na kuturn on hiyo notification bell. Mary Joseph nikutakia.